Yes, mwanamichezo mwenzetu hayawi hayawi sasa yamekuwa asiye na mwana aeleke jiwe. Rasmi klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imemtambulisha Lameck Lawi kuwa beki mpya ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Nicholas John, ni mwamba kweli kweli kwenye ufalme wa tetesi. Nilikupa hii mwezi mmoja uliopita kwenye tetesi na niliandika mpaka kiasi cha pesa ambacho amenunuliwa Lameck Lawi. Nuru Odo, hebu waonyeshe kwanza risiti iliyopita. Hizi ndio maana halisi ya tetesi. Hiyo hapo hiyo ndio. Hakika anajivunia hili na limekwenda kutimia leo, na niliwaambia kwamba kuna timu ilimtaka, lakini Simba wamekwenda kupindua meza kibabe kutokana na mahusiano mazuri kati ya Simba na Coastal Union. Tena hivi karibuni kulikuwa na sintofahamu. Wenyewe Coastal Union walikuwa wanamtaka mchezaji wao, baadhi ya viongozi wanasema pesa irudishwe, maana na wao wana mashindano ya kimataifa. Ndio maana haraka mno Simba wamemtambulisha. Ikumbukwe Simba walipanga kutambulisha rasmi wachezaji kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 7. Mimi na Yusuf Katalambula tutakupa hapa exclusive nyingi mno za Lameck Lawi, lakini tetesi mbalimbali, na ndio maana tunawaambia tetesi ni mchakato, tetesi ni process. Lakini hizi tetesi za leo na dili hili mpaka limekwenda kutimia. Sisi hapa Data Sports kwenye upande wa tetesi tunapewa nguvu na Kipingo Enterprises. Ni kampuni bora mno inayozalisha na kusambaza, umeelewa vizuri kitu safi kwa ajili ya kufanyia skimming yako. Kipsil Finish PVA. Ukipata hiyo basi nyumba yako haitapata tena ile fungus wala ukuta wako hautaharibika kwa kumung'unyika mung'unyika. Tena ukuta wako hautaharibika rangi yake kwa kudondoka dondoka kutokana na fungus ama chumvi ambayo ipo kwenye hilo eneo pamoja na magadi ambayo yanasumbua hilo eneo lako. Jipatie sasa dumu nzuri la Kipsel Finish PVA alafu uskim kwenye nyumba yako, hakika hutajutia. Lakini kisima chako kinavujisha maji, pata hiyo ili weke vizuri kweli kweli. Nyumba yako umejenga kisasa, alafu umefunika bati kwa ndani, wanasema zinavuja zile, sio kweli. Tafuta Kipsil Finish PVA, unaweka mle pembeni unapoishia bati na ukuta, umemaliza. Piga simu chap ili uweze kuletewa dumu lako ama madumu yako ambayo yanatosha kwenye nyumba yako, uenjoy. Bana, hakuna tena matatizo ya ukuta wako kuvuja, unyevu kuingia ndani. Piga simu. Ama vipi? Inatakiwa uende mwenyewe Mabwepande, karibu na njia panda ya polisi, pale ndiyo kampuni ilipo, kampuni kubwa ya ujenzi hiyo. Unapata vifaa vyako, mambo yanakuwa vizuri. Piga simu nambari ambayo unapata kuiona hapo chini. Niko na furaha bwana Yusuf Katalambula.
Yes, yeah.
Si rahisi.
Si rahisi.
Mwezi mmoja uliopita Odonuru hapa anaonyesha kila saa.
Sahihi.
Anaonyesha ile kazi tuliofanya mwezi mmoja uliopita, na hapo nikitazama naona kuna watu 11,000 walitazama, na pale ziko chini comment za kusema Sisco unatongopea tetesi gani?
Yeah.
Simba hawezi kumtaka Lameck Lawi.
Yes.
Yamekwenda kutimia, na ndio maana tunawaambia tunapozungumza tetesi tuna uhalisia 100%.
Yeah. Very sure, very, very sure.
Kutimia Yusufu ni makubaliano ya pande tatu.
Ndio. Yeah.
Imetiki.
Ndio.
Kiko wapi?
Kiko wapi? Yaani ni. Na mimi katika hapo najivunia kutokana na segment ambayo tulifanya leo hii baada ya Kennedy Juma kuondoka, akaniambia ni nani replace sahihi.
Ndio. Yeah.
Nikakwambia Bakari Nondo Mwamnyeto ama Lameck Lawi.
Lameck Lawi.
Mwamnyeto akaangalia experience, lakini Lawi akamwangalia bwana mdogo ambaye ni potential.
Ndio.
Kisha siku imetiki. Kwa hiyo bado tuna kila cha kujivunia Data Sports TV katika kila ambacho tunakizungumza.
Ndio. Na hiyo segment ambayo unazungumza, video iliyopita kupanda. Kwa hiyo bwana michezo mwenzetu hawezi kupata shida, aangalie tu video ya nyuma kidogo, ataona hapa tulimzungumza Lameck Lawi kabla hajatambulishwa.
Ndio. Sahihi, ya. Kabla hajatambulishwa, ya.
Hatari kweli kweli. Tumtazame sasa Lameck Lawi anakwenda kuwa mbadala sahihi wa beki ambaye ameachwa Kennedy Juma.
Yes.
Na taarifa ambazo tunawapa wana michezo wenzetu waelewe, Kennedy Juma sasa anapelekwa pia Coastal Union.
Swap deal.
Inaitwa swap deal.
Deal. Hatari.
Hizi tetesi hapa ndo nyumbani. Vyanzo vyote mimi ninavyo.
Yes. Na wengi pia waga natupigia.
Unabisha nini? Una comment.
Huwa kinaendelea nini? Naambia subiria hapo Data Sports tukiweka tutakujibu.
Unabisha nini? Una comment vitu vya ajabu. Unaona vizuri? Nakupa na nyingine exclusive.
Usitoe.
Nikupe ya kocha anapelekwa mwingine.
Muda hujafika.
Bwana, hebu tuingie kwenye point Katala.
Yes.
Ni mchezaji wa aina gani, lakini pia sasa atakwenda kuongeza nini kwenye kikosi cha Simba? Umri wake bado mdogo, bado bado kabisa huyu.
Nashukuru inakuwa rahisi sana kumuelezea kwa sababu tayari upo kwenye script, kwa sababu tayari nilipendekeza kama Kennedy Juma leo hii anaondoka, basi mchezaji sahihi ambaye anaweza kuja kutua basi ni Lameck Lawi ama Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ndio. Ndio. Yes.
Lakini Simba ameenda kwa Lameck Lawi kwa sababu Lameck Lawi ni mchezaji mdogo mzaliwa wa Arusha, kwa sasa na anatimiza umri wa miaka 19.
Ndio.
Msimu uliopita alikuwa mchezaji bora chipukizi wa NBC Premier League.
Ndio.
Kwenye umri wa miaka 19 katika klabu ya Simba Sports Club ambao wana ndoto siku moja waje kucheza nusu fainali ya CAF Champions League ama katika kombe la CAF Confederation Cup, basi wafike fainali ama wabebe kabisa hilo kombe.
Yes.
Ni ngumu sana kumtegemea Lameck Lawi, haijalishi ana ubora kiasi gani, kwa sababu ubora huu aliuonyesha kwenye ligi ya ndani bado hatuja prove kimataifa ataendelea na ubora huu.
Ndio.
Kwa hiyo Simba wamemchukua kama potential, ni mmoja wa wachezaji bora sana hasa katika ile mipira ya kugombania, lakini sio muoga kumfuata striker ama mchezaji ambaye anakuja kushambulia.
Very sure. Ndio. Yeah.
Kwa kwangu mimi ni big yes, ni usajili mzuri sana, usajili bora sana, naamini utaenda kuwalipa Simba Sports Club.
Utakwenda kuwalipa eh?
Yes, Simba Sports Club
Na wewe una imani kubwa kwamba Simba usajili utakwenda kuwalipa.
kuwalipa.
Umeelewa vizuri eh?
Yes, ila hatakiwi kuwa na haraka naye.
Ndio.
Yeah.
Maana hapo ndipo ambapo kuna point kubwa.
Yes.
Usajili huu utakwenda kuwalipa Simba, lakini Simba hawatakiwi wawe na haraka na huu usajili.
Yeah.
Iko ni kitu muhimu sana Yusuf Katalambula ya kusisitiza.
Usajili sahihi kabisa. Yes.
Maana sisi hatuna maneno mengi.
Yeah.
Nadhani tulikuja hapa kwa ajili ya kuthibitisha kwamba Lameck Lawi ni rasmi mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Very sure. Simba.
Tuliripoti deal done mwezi mmoja uliopita, tulisema kabisa deal done na mpaka kiasi cha pesa tulikieka.
Sahihi. Yeah. Done.
Odo Nuru, naomba nipitishie yes hiyo hapo clip hiyo. Unaelewa vizuri eh?
Yes.
Inaonyesha namna kazi ambayo iliyopita na mambo alivyopata kuwa.
Yeah. Kuwa.
Na leo tumekuja kuthibitisha kwamba tetesi huwa zinatimia, lakini isipotimia inatakiwa utambue kwamba makubaliano ya timu husika na timu tajwa hayakuwa vizuri.
Hayakuwa vizuri. Yeah. Na nimepata taarifa katika vyanzo vyangu wakati nafuatilia, ni kweli kile ambacho umekisema kwamba viongozi wa Coastal Union hasa Binslum ambaye ni mdhamini huyo hakuwa tayari kumwachia Lameck Lawi kwa sababu wao pia wana michuano mikubwa.
Umeelewa? Yes. Wana mashindano ya kimataifa.
Yes.
Yes.
Simba alipeleka milioni 200 za Kitanzania.
200 ya
Inasemekana katika hizo pesa pia kulikuwa na deal la kumuongeza
mchezaji Kennedy Juma
Kennedy Juma. Kwa hiyo huenda tukaona Kennedy Juma akitambulishwa upande wa pili. Hiyo ndio imekuwa rahisi, lakini kama si hivyo basi pengine tungemuona hata deal la Lameck Lawi lingeota mbawa ya.
lisingetimia. Ndio. Bwana, mimi naitwa Nicholas John, ni mwamba kwenye upande wa tetesi. Kama una swali naomba uniulize vizuri kwenye comment hapo chini. Nani anayefuata ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ama Yanga kunani? Zikishindikana jua wenyewe tu ndio wametuangusha kulingana na mazungumzo yao haya kuwa vizuri. Lakini chochote kile unachokipata hapa Data Sports, vyanzo vipo vya kuaminika. Tena vyanzo haswa na simu zinaita kila nyakati ya kujuzwa nani anakwenda wapi, nini kuna huku, lakini pia hata zile changamoto mbili tatu ambazo tunazizungumza hapa, zote si kwa lengo la kugombanisha watu, lakini kuhabarisha namna ambavyo mambo yalivyo kwenye timu zao.
Yes.
Mimi naitwa Nicholas John, najitambulisha tena kwa mara nyingine, King of Tetesi, lakini sikuwa peke yangu hapa, nilikuwa naye Yusuf Katalambula, bila kusahau nyuma ya kamera yuko Odonuru. Kwa heri.